Asante Baba Kivita na Historia ya Dunia. Asante wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata maarifa na taarifa ili kwa kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi. Sisi tunasema tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Kwanza kabisa kama hujapata kitabu chako hiki, kama hujapata kitabu hiki cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, kama hujapata bado kitabu hiki cha Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu, utapiga 0762 15 50 25 ili uweze kupata kitabu hiki cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Kwa wale ambao watakaowahi kununua kitabu hiki mapema, basi watapata ofa pia ya kitabu kipya cha Nguvu ya Asili, ndo chimbuko la mambo yote. Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, nipo mimi, kama sipo lakini nilikuwepo huko ntokako, tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni. Huko duniani mambo ni mengi. Nitaanza kwanza na mambo ya huko duniani sana sana, maafisa usalama na wana diplomasia. Nazungumzia wana diplomasia, maafisa usalama na wana demokrasia wote basi wamekutana huko Saudi Arabia kwa ajili ya kuzungumza ama kujadili juu ya hatima ama juu ya mustakabali wa taifa la Syria. Juu ya hatima ama juu ya mustakabali wa taifa la Syria ambao kwa hivi sasa taifa hilo basi ilipo chini ya udhibiti ya mataifa ya magharibi. Tumeona pale Ujerumani walifika pale, tumeona pale Marekani walifika pale, Uturuki walifika pale, Israel wamefika pale. Kwa taifa la Syria linakwenda kupata uelekeo mpya tofauti na ilivyokuwa mwanzo, ikiwa iko chini ya Al-Assad, kiongozi ambaye alikaa madarakani miaka karibia 23 mpaka kuja kuondolewa kwa aibu. Hii ni baada ya washirika wake kushindwa kumpigania ama kushindwa basi kumsaidia. Lakini kikubwa zaidi pia ufahamu bado vita vinaendelea huko Mashariki ya Kati. Bado Israeli ameendelea pia kuishambulia Gaza. Maanake ni kwamba kila siku iendayo kwa Mungu kwa wastani ni kwamba wanakufa watu karibia 50 mpaka 70 mpaka sasa. Ukumbuke tu ya kwamba watu karibia 47,000 wamekwisha uawa katika ukanda huo wa Gaza kulingana na taarifa la shirika la afya la Palestina, lakini taarifa ambazo sio rasmi mpaka sasa fahamu tu kwamba watu 187,000 wamekwisha uawa ndani ya Gaza. Lakini fahamu tu mpaka sasa ya kwamba karibia watu 10,000 wako chini ya vifusi, watu 10,000 wako chini ya vifusi ndani ya ukanda huo basi wa Gaza. Kama hiyo haitoshi, fahamu tu ya kwamba itachukua miaka 14 ili kuweza kumaliza vifusi vyote ambavyo vimesababishwa na makombora ya Myahudi ndani ya ukanda huo wa Gaza. Lakini pia fahamu mpaka sasa watu karibia 757,000 hawa watu hawajui, hawana makazi maalum ndani ya ukanda wa Gaza. Lakini pia fahamu kwamba Benjamin Netanyahu amesema kwamba yeye ataendelea operation yake upande wa Gaza. Lakini kumbuka tunavyogeuka mwaka 2025, fahamu tu ya kwamba tayari safu ya milima ya Golani mpaka sasa hivi iko chini ya udhibiti wa Myahudi. Nazungumzia taifa la Israeli. Lakini fahamu tu kwamba mpaka tunageuka kutoka mwezi wa 11, mwezi wa 12 mpaka sasa hivi mwezi wa kwanza mwaka 2025, fahamu kwamba Wahuthi ama wabishi wa Yemeni wamefanikiwa pia kuishambulia meli vita ya Marekani kwa mara ya kwanza. Tuliamini ya kwamba Wahuthi hawataweza kushambulia meli vita ya Marekani, lakini meli vita ya Marekani imeshambuliwa vibaya, na hii imepelekea pia Yemeni kushambuliwa vibaya, na wanasema kwamba Israel amepata adui mpya. Israel amepata adui mpya kwa sababu Hezbollah tunafahamu, Hezbollah imeishiwa nguvu. Tunafahamu pia Hamas wameishiwa nguvu. Tunafahamu pia Irani wao wanajipanga na mambo ya kiuchumi zaidi, ni kana kwamba amerudi nyuma kidogo, japo upo mpango mkakati wa kuishambulia Irani siku za mbeleni. Mpango huo umepangwa kati ya Israeli na Marekani. Uko mpango mkakati wa kuishambulia Irani siku za mbeleni, hususan kushambulia vinu vya nyuklia. Lakini fahamu kwamba wabishi wa Al Hassan Houthi, nazungumzia Wahuthi wa Yemen, wameshambulia makombora ya ballistic karibia 40 kuelekea taifa la Israeli pamoja na drones mbalimbali. Nasema Israeli ama taifa la Mwenyezi Mungu basi limepata adui mpya, kwa taarifa ambazo mimi nakupa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Hapa nakupa nyepesi tu kwa maana kwamba tutakuja na uchambuzi kamili hapo baadaye. Nakupa nyepe nyepesi. Fahamu kwamba moto mkubwa pia ulianza tarehe 8 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Niliwaambia kama mnakumbuka mwaka 2025 ni mwaka ambao umeingia siku ya Jumatano, na namba 5 ni namba ya mabadiliko. Lakini fahamu tu kwamba mwaka 2025 kodi namba yake ni 9, na 9 ni maana yake ni mwisho wa mambo ama mwisho wa jambo ama mambo, taarifa za ghafla ghafla. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2025 tegemeeni taarifa za ghafla ghafla nyingi zaidi kuliko mwaka 2024. Mwaka huu 2025 ambao kodi namba yake ni 9, tegemeeni taarifa nyingi za ghafla ghafla na za kushangaza kwa mwaka huu 2025. Lakini pia vile vile fahamu tu kwamba mambo mengi sana mwaka 2025 yanakwenda kufika mwisho. Mambo mengi sana mwaka huu 2025 yanakwenda basi kufika mwisho. Na mwisho unaweza kuwa ni mzuri au mwisho unaweza kuwa pia ni mbaya. Mwisho unaweza kuwa ni mwisho wa furaha au mwisho unaweza kuwa pia ni mwisho wa majonzi na majanga. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba tarehe 8 basi mwezi wa kwanza mwaka 2025, taarifa za ghafla ghafla ambazo mpaka sasa hivi zimeushangaza ulimwengu ni kile ambacho kinaendelea huko California, Los Angeles. Huko Los Angeles, California, moto mkubwa sana umeangamiza nchi hiyo au umeangamiza jimbo hilo, jimbo kubwa lenye watu karibia milioni 38, jimbo kubwa ambalo lina budget ama GDP ama gross domestic product ya California ni trilioni 3.9. Maana ni kwamba ni trilioni 4. Maana ni kwamba jimbo la California peke yake lina uchumi mkubwa kuliko Uingereza. Jimbo la California peke yake lina uchumi mkubwa kuliko Ufaransa, kuliko Ujerumani, kuliko Japani, kuliko Urusi. Yani hakuna nchi barani Ulaya ambayo ina uchumi mkubwa kuzidi jimbo la California. Jimbo hilo limekumbwa na majanga sana sana swala zima la moto ambao umeangamiza jimbo ama mji ama jiji la Los Angeles, ambapo mpaka sasa watu karibia 120,000 wameweza kuhamishwa, 120,000 wameweza kuhamishwa katika makazi yao, na watu karibia 16 mpaka hivi ninavyozungumza wamekwisha uawa kwa sababu ya janga hilo la moto ambalo limetokea tarehe 8 mpaka hivi ninavyoizungumza. Fahamu tu kwamba namba 8 ni namba ya majanga. Namba 8 ni namba pia ya majanga. Ukisikia namba 8 maana yake ni kufa kufa kwa vitu. Ukisikia namba 8 maana yake ni kuharibika haribika kwa vitu. Ukisikia namba ni namba ya majanga. Kwa matukio mengi sana yametokea namba 8. Kumbuka namba 8 ndo namba na tarehe 8 pia mwezi mmoja uliopita, mwezi mmoja uliopita kama sio miezi miwili, ndio kipindi ambapo Al Assad aliweza kuondolewa madarakani tarehe 8. Namba 8 na namba 7 ni namba za majanga kwa asilimia kubwa. Sasa moto mkubwa umeibuka huko nchini Marekani ambao umeteka trending za dunia nzima, lakini mimi Mpoki Buya Kamina Mwandana nakwambia kwamba Wamarekani wamechoma wao wenyewe. Yani moto wa Marekani ni Wamarekani wameuchoma huo mji wao wao wenyewe, wamechoma mji wao wao wenyewe, na sio kwamba labda ni moto wa asili, japo tunafahamu pia jimbo la California ni jimbo ambalo kwa asilimia kubwa ni jangwa, na ukumbuke pia Marekani kwa miaka 10 yote hii imekumbwa na ukame. Kwa miaka 10 Marekani, maeneo tofauti tofauti nchini Marekani imekumbwa na ukame kwa miaka 10. Lakini pia kumbuka ni nchi ambayo inakumbwa sana na upepo mkali, inakumbwa sana na vimbunga, inakumbwa sana na jua kali na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini jimbo la California, Wamarekani wao wenyewe wamechoma moto jimbo la California, sio kwa bahati mbaya, lakini nitakuja kuzungumzia Basi wakati mwingine, lakini usisahau kwamba kupata kitabu hiki cha Laana Madaraka, basi Pesa na Damu. Pata kitabu hiki cha Laana Madaraka, Pesa na Damu kwa shilingi 40,000 tu peke yake. Utapiga 0762 15 50 25. Piga 0762 15 50 25 upate kitabu hiki cha Laana Madaraka, basi Pesa na Damu, upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Bei ni shilingi 40,000 tu pamoja na usafiri popote pale ndani ya nchi hii, kitabu hiki kitaweza kukufikia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwanda Gasi ya mkulima mananasi. Asanteni sana.